Hello mwanamichezo, hello Tanzania. Nani kasema kiporo hakiliki? Hata kiporo kiwe cha wali, kiwe cha nyama, kinalika endapo tu utahakikisha umekipasha vizuri. Mtazamaji, mwanamichezo mwenzangu, hii ni Sport View ya Niuweza Online TV. Mimi ni Yasini Shabani. Unachotakiwa tu ni kusubscribe channel yetu na pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari moto moto. Pia usisahau kushare pamoja na kulike. Moja kwa moja tuanze kuyatazama ya kimichezo yaliyojiri katika viwanja mbalimbali, tukianza na hapa nchini Tanzania ambapo klabu ya KMC imeweka rekodi ya kufungwa kila wanapokutana na mnyama Simba. Ni mara baada ya kufungwa mabao 2-0 kwenye mchezo wa ligi kuu uliofanyika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mchezo huu umekuwa ni mchezo wa sita mfululizo kwa mnyama Simba kutafuna mnofu kiulaini bila kukutana na mfupa wowote. Pia mnyama Simba ameandikisha clean sheet ya 4 dhidi ya wanakino boys hao. Chris Mugalu amefikisha magoli 12 na kufikia mshambuliaji mwenzake wa Simba Meddie Kagere baada ya kufunga magoli mawili dhidi ya KMC na kuipa Simba pointi 3 muhimu na kupoza machungu ya mtani wake Yanga ambaye alimfunga wiki iliyopita. Sasa tunaenda kutazama michuano ya Euro 2020 ambayo imefikia katika hatua ya fainali. Matumaini ya mshambuliaji wa Ureno Cristiano Ronaldo ya kuchukua kiatu cha dhahabu yapo mashakani baada ya mshambuliaji wa timu ya taifa ya Uingereza Harry Kane kuifungia England goli la pili katika mchezo wa ushindi wa 2-1 dhidi ya Denmark katika mchezo wa nusu fainali na kufikisha jumla ya mabao 4. Ronaldo amefunga mabao 5 sawa na Patrick Schick, mshambuliaji wa Jamhuri ya Cheki ambaye ana magoli 5 pia. Hao wote timu zao zimeshatolewa nje ya mashindano hayo. Pengine wangeendelea kuwepo, huenda wangeongeza kitu chochote na kuweza kutoa kiatu cha dhahabu, lakini kwa sasa ndio walipokwamia. Ni kilichobaki ni dua zao kwa washambuliaji wengine wasiweze kuwafikia magoli. Ambiwa Harry Kane ambaye ameisaidia England kutinga fainali ya Euro 2020 amebakisha goli moja tu kumfikia Ronaldo pamoja na Patrick Schick, na kama atafanikiwa kufunga magoli mawili dhidi ya Italy kati ya mchezo wao wa fainali, basi Kane atabeba tuzo hiyo ya mfungaji bora wa michuano hiyo ya Ulaya ya Euro 2020. Habari nyingine ni kwamba mlinda mlango wa timu ya taifa ya England Jordan Pickford ndio goalkeeper pekee kwenye michuano ya Euro 2020 ambaye amefungwa goli moja mpaka sasa na kuweka rekodi ya kuwa mlinda mlango aliyefungwa magoli machache kwenye mashindano ya Euro 2020. Italy na England watakutana kwenye mchezo wa Euro 2020 Julai 11 siku ya Jumapili, mchezo ambao unatarajiwa kuwa ni wavuta ni kuvute kutokana na timu zote mbili hizi kucheza vizuri, hasa kuanzia hatua ya mwanzo hadi mpaka sasa walipofikia. Kila timu imeonyesha jitihada na kuonyesha kuhitaji taji hilo, na hasa ngome za ulinzi za timu hizi zote mbili zimekuwa ni ngome imara zaidi. Sasa tukiachana na Euro 2020, tupae kwa muda tuende huko bara la Amerika Kusini kwenye mashindano ya COPA America, ambapo katika COPA America tunaambiwa kwamba mshambuliaji wa timu ya taifa ya Argentina Lionel Messi anaongoza kwa kufunga magoli na kutoa pasi nyingi za mabao, yani assist. Messi ambaye ameisaidia Argentina kuingia fainali ya COPA America amefunga mabao 4 na assist 5 baada ya kucheza michezo 6. Argentina itakutana timu ya taifa ya Brazil katika mchezo wa fainali ya COPA America utakaochezwa Julai 11 siku ya Jumapili. Ni fainali tamu sana, hasa kutokana na mataifa haya yote mawili kuwa na vikosi bora na vinavyoonyesha ushindani, na historia ya soka pia inawabeba timu zote hizi mbili. Tunaambiwa Messi amekuwa akilihitaji sana hili taji la COPA America pamoja na mataji mengine kutokana na yeye kutotoa taji lolote na timu ya taifa, licha ya yeye kuwa kubeba mataji mengi na klabu yake ya FC Barcelona. Tunakumbuka amebeba kombe la UEFA, na ni Copa del Rey, La Liga pale ndio siseme, ni mataji mengi, amepata mafanikio mengi na amekuwa ni mchezaji mkubwa duniani, na lakini kinachomuumiza kwenye maisha yake ni kushindwa kutoa taji akiwa na timu ya taifa, kitu ambacho kimekuwa kikimpunguzia credit kwenye maisha yake. Mimi naitwa Yasini Shabani. Unachotakiwa tu ni kusubscribe channel yetu ya Niuweza Online TV, pia usahau kubonyeza alama kengele na pia usahau kushare na rafiki zako ili taarifa hizi ziweze kufika na kwingine.